Sababu yira tupulikishe pamope na kalwimbo ka maisha oti maisha ngati gwaride.
Lakini maisha ni gwaride, maisha ni foleni, maisha ni gwaride. Tunapochapa mwendo namna hii inategemea nani anakuwa wa kwanza kufika na anakuwa wa mwisho.
Maisha ni kama gwaride na kamanda ni Yesu mwenyewe.
Ni Yesu mwenyewe.
Maisha haya ni kama gwaride na kamanda ni Yesu mwenyewe.
Ni kama gwaride naye ni Yesu mwenyewe.
Akisema nyuma geuka, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Leli leli leo.
Bwana, hiyo ndo nyimbo ya maisha kutoka kwake Yona Mwambene. Ndivyo ambavyo tunasonga mbele namna hii katika kipindi cha Sauti ya Injili, na kumbuka kubwa zaidi nilikutambulisha kwamba leo niko na wageni studio, na kwa kuanza niko na mtumishi wa Mungu Yona Mwambene. Huyu atatuambia, lakini ana dalili za unyakyusa nyakyusa hivi, atatuambia baadaye. Naam, katika kipindi hiki siku ya leo tutaangalia mambo mengi, lakini kubwa zaidi nilikufahamisha kwamba tutakwenda kuangalia kazi yake mpya kutoka kwake Yona Mwambene. Kazi hii ameifanyeje, amefanya wapi, inamaanisha nini, atatuambia vizuri. Lakini ngoma limebeba maisha. Ameimba vitu vingi sana humo ndani kuhusiana na maisha. Humo ndani amesema usione mtu anasukuma mkokoteni, anatafuta maisha, anatafuta mpunga, anatafuta pesa. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yona Mwambene. Yona Mwambene, karibu sana studio za Kitulo FM kwa mara ya kwanza.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha. Asante kwa ukarimu.
Hii Maisha ni nyimbo yako ya kwanza ama ulishakuwepo kwenye game lakini kwa sasa umeamua kufanya nyimbo inayokwenda kwa jina la Maisha?
Asante. Kwanza kabisa nijitambulishe kwa majina yangu, ninaitwa Yona Daudi Mwambene, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimewahi kuja na albamu moja ilikuwa inaitwa Wokovu ni Vita, ilikuwa ni 2014, lakini baada ya hapo nikawa kimya na mpaka leo ambapo ninautambulisha wimbo huu wa Maisha ni kama Gwaride. Maisha ni kama gwaride. Kwenye huu wimbo nimezungumza vitu vitatu kama sio vinne. Kitu cha kwanza nimefundisha au nimesema kwa wimbo uhalisia wa maisha ya hapa duniani, vile yanavyobadilika. Leo unaweza kuwa nacho alafu kesho ukawa huna, bila kujali unajishughulisha vipi. Lakini jambo la pili, kujituma na kuridhika na madhara ya kutoridhika na tunachokipata kwenye shughuli zetu za kila siku. Lakini beti la tatu linasema kukubali matokeo ya kipato, kutokata tamaa kamwe na kutambua kuwa kufanya kazi ni wajibu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Lakini mwisho nimehitimisha kwa kushauri kutodharau kazi au mfanyakazi maadamu ni halali kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za nchi yetu. Na ili uwe mwalimu mzuri lazima uwe umepitia. Yes, ni kitu halisi cha maisha ya kwangu mimi mwenyewe. Kuna wakati Mungu alinibariki baada ya hiyo albamu ya kwanza, nikaangalau kwenye uchumi nikawa napanda panda, lakini nikakutana na sintofahamu nikashuka. Kwa hiyo nikawa tayari ninaonja ugumu, alafu na unono nikaonja. Kwa hiyo nikajua kumbe maisha formula imekaa kwa staili hii, na nikajifunza kwamba kumbe haupaswi kumdharau machinga, haupaswi kumdharau mpiga debe, hata kama ni mtu wa mfanyakazi wa kazi za ndani au msukuma mkokoteni, kwa sababu pale anatafuta fedha. Leo na kesho huyu mtu anaweza kawa ni mtu tukaanza kushangaa. Na nadhani hata tunaowataja hawa kina Mo Dewji, akina Dangote walianzia huku chini, lakini leo hii wako juu. Kwa hiyo anaweza kuwa ni mwalimu mzuri wa uchumi au kuwa mshauri mzuri kwa sababu yeye mwenyewe apitie, na nafikiri naweza nikawa mshauri mzuri pia kwa sababu nimepita huko. Amenipa kitu cha kufundisha, hata kama atakuwa ameninyima sauti, lakini naamini ipo siku niwe na viwango vingine kama ndugu zangu akina Ambwene Mwasongwe, akina Emmanuel Mgogo na wengine ambao wanaamini sana katika muziki. Mimi ni muumini wao kwa sababu naamini kufundisha kupitia wimbo kunaweza kumsaidia mtu kuliko hata kufundisha madhabahuni. Na mimi ni mwalimu wa masomo ya uchumi. Kwa hiyo huwa tunasema fedha yako hata kama ni ndogo uigawe mazingira manne, kwa maana kwamba fedha ya matumizi ya kawaida, fedha ya malengo, fedha ya tahadhari, fedha ya mtaji.
Kwa hiyo ukiweza hapo, nafikiri unaweza ukakuta unapanda hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kwa sababu nimepita kwenye changamoto hizi na pia darasani kitaaluma ni mwanauchumi, nimeweza kuandaa wimbo ambao unaweza kwa kuusikiliza kumuandaa kijana kwa maisha ya baadaye, kwa sababu kijana bila future nothing, hamna kitu. Mafanikio hayategemei jitihada ulionayo.
Ndio.
Mafanikio yanamtegemea Mungu. Anaweza kukushusha au kukupandisha bila kujali ulikuwa katika viwango vipi kwenye utafutaji. Asubuhi natoka kwenda kutafuta, na jioni natulia mezani. Asubuhi natoka kwenda kutafuta, na jioni natulia mezani. Nikibahatisha buku na kula kidogo, nikikosa kabisa nalala pole pole.